Hakuna watu wasiokuwa na Mungu. Wapagani wana Mungu na Mungu wao ni shetani. Maana yule mtu anayekanyagisha watu mafuta anakuwa financially very stable, lakini pia yeye haruhusiwi kukaa katika nyumba aliyojenga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unasikia wanapanga ama wananunua yacht ama wanajenga two hostels, lakini hawajengi. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu Kristo, makofi kwa Yesu. Hallelujah! God is good all the times. Niliwaambia kila Jumapili tutakuwa tuna somo linaitwa financial turnaround. Bwana Yesu asifiwe. Yes, lakini kwa wale ambao hawakuwepo katikati ya wiki, kuna somo zuri linaendelea, wakalifuatilia YouTube, linaitwa Mighty Vessels, vyombo vyenye nguvu. Ni somo lenye impartation ya hali ya juu sana. Mungu anaachilia nguvu zake. Na kushauri sana somo la leo, kama unaweza kuandika, maana nitagusa kwenye historia ya kanisa na makanisa saba na historia yake. Kwa hiyo Mungu akakusaidie. Mtakatifu, iko hivi, tutakufundisha financial breakthrough inayotokana na Mungu kanisani, lakini kama haujui historia ya kanisa, Mungu halifanikishi kanisa ambalo halijui historia yake. Kwamba upo kanisani, lakini ukiulizwa historia ya kanisa unasema nimekuja kanisani kwa sababu nimepigwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kanisani kwa sababu nimehubiriwa, lakini you must know the source. Church ilitokea wapi? Mwanzo wa kanisa ni Kristo. Amina. Hili kanisa la Yada, I am the overseer but Jesus is the founder. Sijui naeleweka? Jesus is the founder. Ukisikia mtu anakuambia I am the founder of the church, labda kuna vitu hajaelewa. The founder of the church is Jesus, I am the overseer. Amina. Kwa hiyo nitakuelezea historia saba, historia ya makanisa saba, ili unaposoma neno, ukishatoka kufunguliwa mafumbo madhabahuni, ukisoma unakuwa unajua ninachokisoma ni kitu fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Pameeleweka hapo? Kwa hiyo tutagusa leo financial turnaround, na leo nitakuchambulia kitu kinaitwa spirit of limitation. Na utaangalia maisha yako wakati unalisikiliza somo kwamba na wewe labda uko limited. Kuna mtu yuko limited kwenye mshahara wake, as long as anapata milioni 2 kwa mwezi basi yuko comfortable. Tutaangalia character kwenye Biblia anaitwa Shimei. Bwana Yesu asifiwe. Theme Shimei. Somo ni financial turning around, financial turnaround. Na leo ni kipengele kifupi tu cha spirit of limitation, na tutaomba hii spirit itaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Nasema tutaomba hiyo spirit iondoke kwa watu ili watu wasiwe na vizuizi. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, mkataba mzuri wa ofisini usikuzuie kufanya biashara. We want people who are business oriented. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakufanikishe katika kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akakufanikishe kwenye mikono yako sana kwa jina la Yesu. Msomaji wangu ana mic tayari? Amina. Fungua Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Hata angalia, yuko pamoja nawe Shimei mwana wa Gera Mbenyamini wa Bahurimu, ndiye aliyenilaani kwa laana kuu siku ile nilipokwenda Mahanaimu, lakini akashuka kunilaki kule Yordani. Nami nikamwapia kwa Bwana nikamwambia, mimi sitakuua kwa upanga.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa katika dhiki. Alipokuwa katika dhiki akawa anaelekea sehemu inaitwa Mahanaimu. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa kule akatokea mtu mmoja mwenye akili timamu, aka-act kama kichaa, akamlaani sana Daudi. Alipomlaani Daudi sana kwa laana, alikuwa anajua kwenye maisha yake, moyoni mwake alikuwa anajua huyu Daudi hawezi kuja kutawala Israeli. Unanielewa mtakatifu? Nakwambia theme yetu leo ni Shimei huyu mtu, alafu utachukua karakta ya Shimei uiangalie kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Daudi akalaaniwa na Shimei, lakini katika kuendelea kuteseka akaja akashinda akatawala. Alipotawala Shimei akasikia Daudi amekuwa mfalme. Kwa hiyo wakati kabla hajaapishwa akamkimbilia, akamsujudia, akamlaki, akamwambia naomba uniapie hutaniua, kwa sababu alikumbuka alimlaani. Bwana Yesu asifiwe.
Daudi akashindwa kukataa kuapa pale mbele ya viongozi wenzake, mbele ya kiapo pale, maana alimfuata a ceremonial day, siku ambayo ni ya sherehe. Daudi ikabidi amwapie. Nini Mungu anataka ujifunze? Daudi alimsamehe Shimei, hakumuua, lakini kiti hakikumsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa anayekufa, anayeongea hapa ni Daudi, anakufa sasa, anamwambia mwanaye Suleiman. Anaambia mwana, kuna mtu anaitwa Shimei alinilaani. Sasa nilimwapia mimi sitamuua, lakini kiti hakikumwapia hakitamuua. Kwa hiyo utakapokikalia wewe mtendee kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, unaweza kuwa na mshahara ukawa hauna kiti cha uchumi. Amina. Unaweza ukapata fedha ikaja nyingi sana kwenye maisha yako kwa mkupuo fulani, lakini katika ulimwengu wa roho hauna kiti cha uchumi. Kwa hiyo it's a matter of time ile fedha itaisha. Hata kitendo kwamba umejenga vitu viwili vitatu, it's the grace of God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukipata fedha ukapata na kiti cha uchumi, fedha ikiisha, kiti kinakuwa kimeonyesha kuna trace, kuna kitu kinabakia kwamba huyu mtu alipata fedha. Kwa hiyo hapa Mungu anataka akakufundishe nguvu zilizo katika kiti na nguvu zilizo katika mfalme. Mfalme kama Daudi anaweza akasamehe, lakini kiti kikaachiwa maagizo, kikaambiwa nenda kaisome hiyo sura yote baadaye. Kiti kiliachiwa maagizo kikaambiwa, Shimei usimwache akashuka kaburini kwa amani, kwa sababu alinilaani. Na huku mbele utaona aliuawa. Bwana Yesu asifiwe. Spirit ya limitation haina shida na mtu ambaye amekaa kwenye comfort zone. Spirit ya limitation ina shida na mtu ambaye anataka kutoka kwenye comfort zone awe wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yule ambaye ameshakubali kwamba mimi ni wa hivi hivi kila siku, huyo limitation haina shida naye. Lakini fuatilia kwenye familia, yule ambaye anataka ku break even, yule ambaye anataka kuvunja ile namna ya kawaida ya familia awe wa tofauti, mashambulio yanamfuata. Lazima awe na maombi ya kuikataa spirit ya limitation. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme huyo huyo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 36. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 36. Msomaji wangu.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 36. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Tena mfalme akatuma watu akamwita Shimei akamwambia, ujijengee nyumba humu Yerusalemu, ukae ndani yake, wala usitoke humo kwenda mahali popote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Shimei anatengenezewa mazingira ya kuona kila kitu kipo sawa, kwamba jenga nyumba wapi? Yerusalemu. It seems like everything is okay. Ni kama unapata unakula mara tatu, ni kama kila kitu kipo sawa, lakini anatengenezewa shida ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Roho ya limitation inaweza ikaachilia ukapata 600,000 700,000 kwa mwezi na ukaona everything is okay. Ukawa una budget mpaka ya outing, lakini deep inside something is not okay. Roho ya limitation ikiwa kwako ina kawaida ya kukufanya uwe comfortable sehemu uliokaa. Bwana Yesu apewe sifa. Shimei alitengenezewa mazingira na Suleiman baada ya Daudi kuondoka, akae Yerusalemu aone kila kitu kipo sawa, kwa sababu wanamjua ana mahusiano mazuri na mfalme wa Gati. Kuna siku ataenda kumtembelea. Bwana Yesu asifiwe. Ana mahusiano na mfalme wa Syria. Kwa hiyo kuna siku tu atatoka. Biblia inasema ikapita siku nyingi akajisahau, akatoka akaenda nchi nyingine. Aliporudi akakutana na kifo. Bwana Yesu kipya kuhusu uchumi. Kiti cha uchumi hakikaliwi kwa sababu unaomba sana. Kiti cha uchumi kinakaliwa kwa sababu unajua sana kuhusu uchumi. Swala la kujua uchumi sio la tajiri peke yake. Swala la kujua uchumi ni kwa yoyote anayetaka kumiliki nguvu ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasubiri wapate fedha ndio waanze kujifunza mambo ya kuhusu fedha. Umekosea. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu hawana fedha sasa hizi na they have so much knowledge kuhusu fedha. Wana knowledge. Knowledge ya fedha haishi kwenye kujua kuihesabu. Knowledge ya fedha haishi kujua kwenye kuiweka benki. Knowledge ya fedha unatakiwa uwe unajua mpaka ni kiasi gani kinazunguka katika taifa na eneo lilopo. Ni namna gani ninaombea sehemu yangu ambayo napatia fedha. Ni namna gani ninaombea wafanyabiashara wenzangu ambao hawana muda wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Situpo hapa tuna biashara, lakini wengi tunaotegemea hawajaokoka, si ndio? Wateja wetu hawajaokoka. God is good all the times.
Unaweza ukapata mshahara ukakosa uchumi kwa sababu kiti cha kiroho cha uchumi hakipo upande wako, kiko upande ule ambapo yuko bosi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ukawa unaendelea kupokea mshahara na unadidimia. Bwana Yesu apewe sifa. Unapokea mshahara na kila unavyopokea ama kila utakapoongezeka na mambo yako yanaongezeka. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea hivi na watu ambao labda mnawaajiri ni walozi. Si unajua hayo mambo yapo, eh? Waajiri ni walozi na ana namna amewatiisha wote. Akifika you feel like you have to do everything yeye awe comfortable, unasahau kuwaza. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuwa mind controlled na bosi mpaka maisha yako hata ya nyumbani ukawa unawaza nisije nikakosea ili kesho fulani asije akakasirika, ukaacha kuwaza. Bwana Yesu asifiwe. Nature yetu wanadamu, ukiwa una strike ya kwanza, strike ya pili, strike ya tatu, ufahamu ukichoka unaacha kuwaza. Amina. Umeshawahi kupigwa shambulio la kwanza, ukatoka ukapigwa shambulio la pili, ukapigwa shambulio la tatu, ukalala, ukala kwenye ndoto, ukaamka, ukateleza bafuni. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka pale you can never think of finances. God is good. Think of finances before you are financially stable. Amina. Nimeeleweka? Fungua Wafalme wa Kwanza sura ya pili mstari wa 44 mpaka wa 46. Wafalme wa Kwanza sura ya pili mstari wa 44 mpaka 46.
Kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza sura ya pili mstari wa 44 mpaka 46. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tena mfalme akamwambia Shimei, umejua uovu wote uliouona moyoni mwako, uliomtenda Daudi baba yangu. Basi kwa hiyo Bwana atakurudishia uovu wako kichwani pako mwenyewe. Ila mfalme Sulemani alikuwa amebarikiwa na kiti cha enzi cha Daudi.
Mfalme Sulemani atakuwa amebarikiwa. Maana yake Mfalme Sulemani anakitetea kiti chake kisiwe na damu. Kwa hiyo anamwambia Shimei kosa lako kwamba tuliapiana kwamba nitakuwa nakulipa milioni 1 na you will be comfortable, lakini sasa hizi nakuona umeanza, unafungua vibiashara, unafanya 1, 2 na 3. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake limitation ilikuwa inashindana hapa, huyu mtu asitoke katika mipaka ya Yerusalemu. Watakatifu, ukiwa unaombea biashara zako, unaiombea pia, unaomba kinyume na spirit ya limitation. Limitation ikoje? Unaweza ukatengenezewa scope ya wateja ama ya kiasi kinachoingia, ukawa comfortable, usifike lengo Mungu alilokukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa Suleiman anaenda kuua. I'm telling you, Suleiman anaenda kuua, lakini kwanza anamueleza uovu wake, anaambia kwamba anayekuua hapa ni kiti, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema siku zote za Suleiman hakumwaga damu, lakini kwa utawala wa Suleiman amekufa watu wawili, amekufa Shimei na Yoabu. Amina. Yoabu pia wakati anakufa alikumbushwa alichofanya, akaambiwa kuna mtu alishaomba toba, akaomba msamaha, anaitwa Abuneri, lakini wewe ukaenda kumuua mlangoni. Kwa hiyo tunapokuua dhambi yako iko juu yako. Dhambi ikaondoka juu ya kiti cha enzi cha Suleiman ikawa juu ya kiti cha Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hao wote wawili ilikuwa ni maagizo ya Daudi. Maana yake kiti kinaweza kikaacha maagizo hata mtu asipokuwepo. That is the meaning. Bwana Yesu asifiwe. Hii injili inaeleweka jamani? Inaeleweka hii injili? Eh? Kiti kinaweza kikaacha maagizo. Ndio maana kama hauna fedha lakini umeachiwa kiti ambacho kina fedha, Bwana Yesu apewe sifa, hicho kiti kitasababisha yule mtu arudi kwenye hali fulani ya uchumi. Amina. Malizia kusoma mtakatifu.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya pili mstari wa 45. Ila mfalme Sulemani atakuwa amebarikiwa na kiti cha enzi cha Daudi kitathibitika mbele za Bwana hata milele. Mstari wa 46. Basi mfalme akamwamuru Benaya mwana wa Yehoyada, naye akatoka akampiga hata akafa. Nao ufalme ukawa imara mkononi mwa Sulemani.
Mfalme ukawa imara mkononi mwa Suleimani baada ya Shimei kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nitakuelezea kidogo juu ya mzee anaitwa Yakobo, alafu tukitoka kwa Yakobo nitakuingia kwenye historia ya makanisa. Yakobo alikuwa katika kufa. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa katika kufa akawa anaachilia baraka kwa watoto. Baraka alizokuwa anaachilia kwa watoto, ukizisikiliza kwa sikio la kibinadamu unaweza ukaziona zote ni baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaziona zote ni baraka, lakini ukianza kuichambua moja moja utaona kuna baraka zingine zilikuwa sio baraka, aliwatamkia watoto kutokana na tabia zao kipindi anaishi nao. Amina. Kwa hiyo kuna wale ambao aliwatamkia akamwambia, wewe utakuwa mwana simba na fimbo ya enzi haitatoka kwako. Ndipo hapo akatokea Daudi, akatokea Suleiman, akatokea na Yesu, kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watoto, kuna maneno aliyowatamkia. Kwa hiyo mtakatifu, vita ya kiuchumi inaweza pia kutokana na tamko. Ndio maana ukiwa unaombea uchumi wako unafuta pia matamko mabaya. Kama eneo la biashara unaloenda kuliposesi liliwahi kutamkiwa vibaya, unafuta matamko mabaya. Kuna tamko mzee Yakobo amelitamka hapa, na wewe utajaribu kuliangalia kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi anaweza katamka hivi afu ukasema I receive, afu ukaona yanakutokea ukaanza kushangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzo sura ya 49 mstari wa 27. Mwanzo sura ya 49 mstari wa 27.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 49 mstari wa 27. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Benyamini ni mbwa mwitu mwenye kurarua-rarua, asubuhi atakula mawindo na jioni atagawanya mateka.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtoto amekuja mbele za baba kuja kupokea baraka. Baba anamwambia asubuhi ukiwa dukani utakuwa unakusanya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi utakuwa unakusanya pesa, alafu jioni utakapokuwa unafunga hesabu utaona shoti. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi utakuwa unakusanya. Kutokana na tabia Benjamini kwa baba yake, baba anajua huyu mtoto alikuwa na shida gani. Unajua mbwa mwitu alivyo. Mbwa mwitu ni roho ya uzinzi ama roho ya kupuuzia mambo. Kwa hiyo anawaambia watoto wake kwamba Benjamini ni mbwa mwitu. Maana yake huyu nilipokuwa naishi naye nilikuwa naona tabia yake. Sasa kwa sababu ya tabia kama ya mbwa mwitu, asubuhi atakusanya, alafu jioni akipiga hesabu atakuta shoti. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, unaweza ukawa na biashara mchana kutwa fedha inaonekana, si ndio? Wafanya biashara wanajua hayo. Mchana kutwa fedha inaonekana, lakini jioni ukipiga hesabu unakuja kugundua expenses zimezidi nini? Profit. Afu kanaitwa ka gross loss ama net loss. Kuna net loss jamani? Kuna gross loss. Kuna hasara umepata kwa sababu ya tamko lililoachiliwa. Kuna tamko ambalo linasababisha biashara irudi nyuma. Watu wanaofunga biashara za wenzao wanaachiliaga sadaka na tamko. Mzee hapa aliachilia tamko akasema asubuhi utararua. Kumbuka hata Dani akumbariki, alisema Dani atakuwa nyoka kwenye njia panda, atawahukumu wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Rubeni akapewa laana mapema, akaambiwa wewe kwa sababu umeruka kitanda cha baba, basi baraka zako zitagawanywa kwenye mataifa mawili. Maana yake he was meant to be so great, lakini baraka zikatawanywa. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Watakatifu, mmenielewa hapo? Kwa hiyo tukifika katika kuombea financial turning around, kuna kitu kinaitwa limitation, na limitation inawakutaga watu ambao kuna aina fulani ya progress inatokea kwao. Little progress you become comfortable. Kwa sababu huku panaingia, huku panaingia, na watoto wanasoma na nyumba umeshajenga, unaanza kuwa comfortable, una dwell katika comfort zone ya ufikii malengo. Leo tuna watu wengi sana ambao wanasema kwa maisha ya Tanzania jinsi yalivyo, kwa maisha nayoishi, nikibahatisha kujenga kanyumba kangu inatosha. Kwani what is life all about, ndugu zangu? Sikujenga tu gorofa utulie. No, life is not about kujenga gorofa na kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wafuatilie watu wengi wanaoongea hivyo ni kwa sababu they are limited. Yoke of limitation kwenye ufahamu kwamba maisha yaishie kupata gari lako, kupata nyumba, na nakwambia niolewe, nipate watoto, nizae, nizeeke, nife. God forbid. God is good all the times. Tunaingia kwenye historia ya makanisa. Historia ya makanisa. Kwa nini najifunza hivi? Kuna watu wengi ambao labda hawajui historia ya kanisa, kanisa lilitokea wapi. Najua hii injili imekuwa inahubiriwa, watu wanasema nabii hataki kufungua kanisa na mtume hataki kufungua kanisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mitume na manabii wa siku za nyuma. Nakwambia hivi ili pia nakufundisha hivi ili pia ukaweze kudefend imani yako ukiulizwa huko nje. Unasali wapi? Nasali kanisa la kinabii. Kanisa la kinabii. Nabii anafunguaga kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Agano la Kale walikuwa hawafungui makanisa, lakini kipindi cha kanisa kimeanza kuanzia wapi? Kipindi cha kanisa kimeanza kuanzia Yesu alivyokuja. Kuna nabii wa Agano la Kale alikuwa anaitwa Danieli. Danieli alitabiri kuanzia Mwanzo wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia utawala wa kwanza wa dunia mpaka kuja kwa Yesu. Na alipoishia Danieli akaonyeshwa mtu anaitwa Yohana mtume. Amina. Yohana akaonyeshwa makanisa saba. Kwa hiyo alipoishia Danieli akaanza Yohana. Yohana aliyekuwa mtume mdogo kabisa wa Yesu, the most favorite. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukiona Danieli anatabiri, sijui nikaona katika maono mnyama ambaye huku juu ni hivi, huku juu ni hivi, huku juu ni hivi, nitakuja kuelezea siku nyingine. Lakini tunaenda kwenye historia ya makanisa. Fungua Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza. Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema siku hiyo wanawake saba watamfata mwanaume mmoja. Sasa watu wasiojua hili fumbo maana yake nini, wanasema ndio kipindi tulichopo kwamba mwanaume mmoja anatakwa na wanawake saba. Bwana Yesu asifiwe. Of which kweli hicho kitu kinatokea sasa hizi, lakini hapa Mungu alikuwa anaongelea makanisa saba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anaongelea makanisa saba ambayo yeye aliyaleta duniani kwa nia njema, lakini ndani ya hayo makanisa vimeingia vitu visivyo sahihi na watu wasio sahihi ambao wanasema tutafundisha fundisho la kwetu na tutavaa sitara yetu wenyewe, lakini tutatumia tu jina la Yesu. People who want to benefit financially from the cross. Nimeeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watatokea wanawake saba ambao watamwambia Yesu kwamba tutaitwa kwa jina lako, tujulikane tu kwamba ni watumishi, lakini we are standing on the altar looking for money. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa? Na unaposali sehemu ya hivyo, financially you'll be a slave always. Amina. Na ndio maana Mungu anataka ujue katika financially turning around lazima ukang'amue na kuyaombea makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amechagua sehemu inaitwa kanisa kuwa malango ya kuelekea mbinguni, kuwa malango ya kufanikisha watu sahihi. Ndio maana hata wewe umeamini kwamba ukienda kanisa sahihi ukasali utapata majibu sahihi. Hata kama hujapata sasa hizi, it's a matter of time utapata. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa hilo swala la wanawake saba kwamba ni makanisa saba? Umeelewa kwamba tunaitwa wake wa Kristo? Kwa hiyo nitakuelezea kuanzia kanisa la Efeso mpaka la kanisa la mwisho la Laodikia ambalo ndio tupo sasa hizi, kanisa la Laodikia ambalo linaitwa mke wa mwisho wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Fungua Ufunuo 1:4. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 4.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 4. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ufunuo ambao Danieli hakufunuliwa hapa ndio anapewa Yohana ufunuo wa makanisa saba. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, lazima ujue kanisa limetokea wapi ili Mungu akufanikishe ndani ya kanisa. Kanisa limevamiwa na adui. Ukisoma Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 12 utaona mtume aliyeandika analionya kanisa la Efeso juu ya nguvu za giza. Anasema vaeni silaha zote muweze kushindana siku ya uovu, kwa sababu kanisa Mungu amelikusudia mema, lakini shetani amepitisha umaskini ili kanisa lifanye compromise, ili kanisa lichoke kutafuta liende kwa mwovu. Kanisa la kwanza katika makanisa saba ni kanisa la Efeso. Kwenye mabano andika kanisa la mitume. Kanisa la Efeso. Bwana Yesu asifiwe. The Church of Efeso. Kanisa la mitume.
Ni kanisa ambalo Mungu ameliwekea nguvu za ishara na ajabu, lakini umo umo ndani shetani amepitisha mitume wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anisaidie sana leo nikufunulie haya mambo. Mungu akakusaidia. Kama umeshawahi kufanya hivyo, unaenda unajitenga kule mwisho, wakati tunaomba na wewe unaomba toba, unafanya vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kwenda kwenye ibada yakamwagwa mafuta chini alafu ukakanyaga? Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakanyaga pale unaacha nguvu ya uchumi. Amina. Ndio maana yule mtu anayekanyagisha watu mafuta anakuwa financially very stable, lakini pia yeye haruhusiwi kukaa katika nyumba aliyojenga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unasikia wanapanga ama wananunua yacht ama wanajenga two hostels, lakini hawajengi, kwa sababu Satan cannot use you and make you rich and make you happy. Satan uses you and then he enslaves you. Shetani anakutumia na kukufanya mtumwa. Kwa hiyo Mungu akafunua katika kanisa la Efeso lililolikusudia mema, umo umo ndani kuna mitume wa uongo. Ufunuo 2:2-4. Kwanza linaitwa Efeso.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 4.
Amina.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina, amina.
Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, na sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema, hebu rudie tena. Ninayajua matendo yako na taabu yako. Kanisa la mitume wasio wa Mungu wanachosababisha sio tu kuibia kule, lakini ni kuhakikisha kanisa linabanwa kiuchumi ili watu wakimbilie kule waibiwe tena nguvu ya uchumi. Kwa hiyo anasema najua matendo yako afu najua na tabu yako, lakini hapo unapokaa si sehemu sahihi. Kuna mitume wajiitao mitume lakini si wa kweli. Kwa nini kanisa linafundishwa hivi? Kuna watu wanatoka kanisani wanawahi tena ibadani, wanakwenda kusali ili akanyage mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni bora kule uliposali, ni bora walipokusalisha kwenye kitabu kuliko ulipoenda kuacha nguvu ya miguu yako, nguvu ya kumiliki, nguvu ya utayari wa kwenda kutenda. Mungu amewekeza kwenye miguu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapoenda kukanyaga pale, you are being slowed down. Unapunguzwa kasi yako ya kufikiri. Sehemu tunazo watu wanazopita sio tunazopita, mimi sijapita. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu unazopita, ukipita kule unakwenda kuacha nguvu. Ile doctrine imetokea kwenye sehemu gani kwenye Biblia? Swali ndo nakuja hapo. Maana Biblia ilisema, Bwana Yesu asifiwe, mtakatifu iko hivi, maombi ya chumvi yapo. Nikielekezwa na Mungu, nikikumwagia hapa chumvi uikanyage, itakuwa na nguvu ya Mungu ambayo hujawahi kuiona. Na maombi ya mafuta pia yapo. Amina, yapo, lakini is it biblical kurudia kila Jumapili? Shida ndo inakuja hapo. Is it biblical? Haipo kwenye Biblia. Kwa hiyo rudia tena, watakatifu wasikie. Ufunuo 2:2-4.
Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 4. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira ya kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Umewacha upendo wako wa kwanza kwa sababu ya kuchoka kusubiri. Umeelewa? Huyu mtu amependa swala la Mungu wa kweli muda mrefu, ameona hakuna majibu mpaka amechoka kusubiri. Kwa hiyo anaingia kwenye corridors of compromise. Anaingia kwenye kucompromise kwa sababu ya mitume wasio wa Mungu. Kanisa la kwanza Mungu alilolipanda duniani liliitwa kanisa la Efeso, lakini hilo hilo kanisa la Efeso likavamiwa na mitume wasio wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Walipoingia wale mitume wasio wa kweli, na haya makanisa yako Uturuki, sehemu inaitwa Asia Ndogo, Minor Asia. Bwana Yesu asifiwe. Wale mitume wasio kweli walipoingia, mtakatifu akasubiri mpaka akachoka. Alipochoka akajikuta amecompromise. Umeelewa mtu wa Mungu? Tunaenda kanisa linalofuata, unaelewa? Kanisa la pili ni kanisa la Smirna. Smirna. S-M-I-R-N-A.
Smirna kwenye mabano ni mateso ya kanisa. Wote mnajua kwamba mitume wa Yesu baada ya kusimika haya makanisa saba wakapitia kuteswa. Petro mwenyewe akauawa. Petro aliyekuwa anaongoza kanisa la Pergamo alisulubishwa kwenye msalaba wa X, akaelekezwa chini akafa, na wakamzika huko huko Italy. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa la pili ni kanisa la Smirna, mateso ya kanisa. Kwa hiyo Mungu kwa nini ameamua kukufundisha haya? Maana vipindi vyote vya kanisa vilivyowahi kutokea kule nyuma vinatokea sasa hizi. Mateso ya kanisa sasa hizi nini? Kuna mtu umeokoka lakini nyumbani unaonekana kichaa. Umeshawahi kuona eh? Umeokoka lakini toka ulipookoka watu ndo wanasema huyu kafilisika. Maana yake tunapotoka kwenye kanisa la Efeso lenye nguvu za Mungu, lenye ishara na ajabu, umeponyoka, umepona kwenye mitume wa uongo na umeitunza subira yako, unaingia kanisa la Smirna. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanapitishwa kwenye kanisa la Smirna, kanisa la pili la mateso ya kanisa, wanakuwa persecuted, ama the church ya nchi fulani inakuwa persecuted, kanisa la taifa linakuwa persecuted. Unasikia watu wanasema msipige mziki kwa sauti mpaka saa 6, lakini saa 6 mkizima mnasikia huko vilabuni sauti imepazwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake the church is being persecuted. Sasa hili swala sio jipya, halikuanza kwetu. Ufunuo sura ya 2 mstari kuanzia wa 9 na wa 10. Mstari wa 10 ni mstari ambao unasema utakapovumilia mpaka mwisho kuna ahadi itatokea. Kwa hiyo kama uko hapa unapitia mateso, wewe kama kanisa, maana the church is me and you, wewe kama kanisa unayepitia mateso, kuna ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ahadi, anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Ufunuo 2:9-10.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Nasi. Yes.
Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Hebu pigia mstari wa 10. Anasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama huyo ibilisi atawatupa baadhi, sio wote. Atatupa baadhi ya watakatifu gerezani. Kuna watu wako kwenye gereza la uchumi. Kuna watu sasa hizi wako kwa Mungu lakini wanadili na depression. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema ni kitu kabisa huyo ibilisi anakifanya sasa hizi, kuwatupa baadhi ya watakatifu gerezani, kuwatupa baadhi ya watu wa Mungu katika magereza ya kiuchumi ya mateso. Lakini anasema access yake ya kufanya hivyo sio kwamba ni ya milele, no, ni siku 10. Kwa hiyo siku 10 za kiroho ni tofauti na za kimwili. Teso lolote unalopitia ama gereza lolote lina time frame, sio la milele. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema uwe mwaminifu hata kufa, alafu nitakupa taji ya uzima. Mtakatifu, kipindi cha kuchoka hichi ambacho watu wanapita Smirna wengine, ni kipindi ambacho wengi sana wanaamua kumwacha Mungu, wanasema nitafanya lolote linalowezekana nipate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna mtu anayeteseka zaidi ni yule aliyepata kwa njia ya shetani kuliko yule anayengoja kwa upande wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu hawawezi wakakiri sasa hizi, lakini wanajuta maamuzi waliochukua na wanaona it's too late to turn back the hands of time. Hawawezi kurudi tena nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu, tuendelee kusubiri wakati wa Mungu. Baada ya somo hili kuisha, you'll see the financial turnaround. We are turning around kwa sababu somo halijatungwa, limeletwa na Mungu. Lakini kumbuka kuijua historia saba ya makanisa. Yamkini kuna kipindi kimoja katika hivyo unakipitia na wewe. God is good all the times. Kipindi cha tatu cha kanisa ama kanisa la tatu ni Pergamo. Pergamo. P-E-R-G-A-M-O. Pergamo, neno lililozaa upagani, na kwenye mabano ni upagani wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Upagani wa kanisa. Umeshawahi kumwona mtu anayekwambia mwaka 2015 12 mpaka 15 nilikuwa fire, nilikuwa moto sana. Sasa hizi unamuona ametoga na sikio na vitu vingine vingi tu, amejichora mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Kuna kipindi alipokuwa moto sana alipita Smirna akashindwa kuvuka. Bwana Yesu asifiwe.
Labda upo hapa na wewe ulishawahi kuokokaga huko nyuma, hii sio mara ya kwanza umekuja kukiri sala ya toba hapa kama uijui, lakini kumbe ulishaokokaga huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Yes, ukatoka kuokoka ukapita kwenye mateso ya Smirna, mateso ya kanisa, ukapita hapa katikati ukawa mpagani kabisa, hauendi kwa shetani, hauendi kwa Mungu. Paganism maana yake ni hapa katikati, hawapo kwa shetani, hawapo kwa Mungu. Lakini nataka nikufunulie, na kama utapata uhuru wa Roho Mtakatifu, nenda ka Google God of the Pagans, anaitwa Baphomet. Hakuna watu wasiokuwa na Mungu. Wapagani wana Mungu na Mungu wao ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo the pagan have a god and their god is a fallen angel. Sasa hapa mtume anaongeleshwa juu ya kanisa ambalo limeingiwa na upagani baada ya kushindwa mateso. Kanisa limeteswa na sasa limeamua likae katikati. Ukiliangalia ndani ya lile taifa, ndani ya ile Asia ndogo, ni kama watu ambao hawajawahi kuokoka. Ukiwaangalia wanasema mlikwaga na kanisa nyinyi, wanasema no, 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 usituambie hivyo. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu wamepitia kipindi kigumu na wamesahau kabisa kama Mungu yuko pamoja na Mungu. Akarevive kanisa. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Natamani unielewe. Yes.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 13. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukulikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Bwana Yesu asifiwe. Antipa, unasikia? Antipa alikuwa na upako lakini hakuwa na kiti. Kwa hiyo kwa kuwa shetani alikuwa na kiti kwenye mazingira hayo, shetani akamuua Antipa. Na hapo ndipo watu wanapoamua kuiacha imani. Wanasema kama huyu mchungaji ameingia kwenye siasa, mimi nilikuwa namwamini, ameingia kwenye siasa, mimi siendelei kuomba. Kwa hiyo unaweza kukuta kiongozi wa dini anaongoza, na ndio maana kuna madhehebu ukishaingia kwenye siasa unatoka kwenye uchungaji wao. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua kuna kiongozi nadhani ni wa Malawi, alikuwaga kiongozi wa kanisa, lakini alipoingia kwenye siasa wakamtoa kwenye nini? Wakamtoa kwenye kanisa kwa sababu huwezi ukachanganya hivyo vitu viwili. Sasa nini Mungu anaongelea hapa? Upagani unazaliwa na nini? Ni wa yule kiongozi, mkimwona naye ana compromise. Bwana Yesu asifiwe. Mkiona yule kiongozi naye anadondoshwa, alafu amedondoshwa na shetani, mna confirm kabisa aliyemdondosha ni shetani. Kwa hiyo hapo unakuta the church inaingia to paganism. Kwa hiyo Antipa alikuwa shahidi mwaminifu. Do you know what it takes kuwa shahidi mwaminifu? Ni kutembea na nguvu kubwa, maana Biblia inasema mtatoa ushahidi mtakapovikwa nguvu. Kwa hiyo Antipa alikuwa amevikwa nguvu, anatoa ushahidi, lakini kuna viti vya uchumi, kuna viti vya kukalia kwenye hiyo huduma ya Pergamo hakukaa. Kwenye hiyo huduma aliyokuwa amekaa hapo hakukaa kwenye nafasi, alikuwa tu anatembea na anointing. The chairs of the spirit need knowledge. Bwana Yesu asifiwe. Utakapojua, naweza nikakuketisha na kukuketisha, lakini kama haujawa na maarifa ya kiti chako, watu wengine wanakaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa ni mke na haujakalia kiti cha mke, muda pekee ambao unapewa hela ya matumizi ni muda ambao unasachi suruali. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati unafua unaingia kwenye wake wanajua hiyo. Unaingia kwenye mifuko, unapapasa, unatoa fedha na labda unaacha kidogo pale, ndio umepata hela ya matumizi. Lakini kuna mtu mwingine haombi kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho ameketi kwenye kiti. Yeye haombi, yeye anapewa tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukianza kuona hivyo kwamba unaishi na mtu lakini you are competing, you are not cooperating, unaanza kuombea nafasi yako kama mke. Unaombea kiti, unaombea kiti na conviction inampata yule mtu, maombi yako yatakavyokidhi kukirudisha kile kiti. Bwana Yesu asifiwe. Kama na wewe sasa pia ni mturutumbi, kwa hiyo unajua na wewe unaenda kushindana kwa mganga mwingine mkubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini if you are born again, unagombea nafasi, sio kugombana na mtu, na nafasi inarudi. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa mtakatifu? God is good all the times. Yes, kanisa linalofuata ni kanisa la Thiatira. Kanisa la nne ni kanisa la Thiatira, Thia Tira. Kanisa la Thiatira kwenye mabano ni maovu ya kanisa. Baada ya shetani kuweza kupitisha upagani, Ndani ya lile ile kanisa, ili kufuta kumbukumbu yake, akaleta uovu. Ufunuo sura ya pili. Ufunuo sura ya pili mstari wa 20 mpaka wa 22. Maovu ya kanisa.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20 mpaka 22. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake.
Bwana Yesu asifiwe. Uovu wa kanisa upoje? Kwa sababu watu wengi hawajizijua nguvu za Mungu na Mungu anavyotenda kazi. Hapa katikati kuna watu wameinuka na roho ya Yezebeli na wanahudumu madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Wanahudumu kwa nguvu za giza, na wanapohudumu injili wanayoiachilia ni compromising gospel. Injili ambayo inaruhusu mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, kuna watu ambao wanasikilizwa sana na nakushauri na wewe usiwasikilize. Kuna watu ambao wanasema masturbation is not a sin. Labda upo hapa na wewe unafanya masturbation. Masturbation is a sin. Bwana Yesu asifiwe. Kujichua ni dhambi, lakini iko madhabahu kubwa tu duniani na inahubiri kuhusu masturbation. Wanasema as long as haujaoa haujaolewa unaweza ukamasturbate. Nataka nikwambie dhambi hiyo inakupeleka motoni moja kwa moja, lakini anayefundisha madhabahuni ni Yezebeli. Anafundisha na watu wengi wamekaririshwa kwamba Yezebeli lazima awe mwanamke. No, roho ya Yezebeli inaweza kuwa ndani ya mwanaume. Akafundisha juu ya kujichua, akafundisha kwamba unaweza kujichora. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia kuna mtu anafundisha kujichora kwa sababu anasema Yesu Mungu alimchora Kaini kwenye paji la uso. That is not true, that is not gospel. Hilo ndio kanisa la Thiatira, kanisa lenye uovu, kanisa lenye wachawi ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi yangu kabla sijafungua kanisa, naambia Mungu, mchawi asisali kwenye kanisa langu. Ibada yangu mchawi asihudhurie, akihudhuria tumuone ana vibrate. Bwana Yesu asifiwe. Tuone suruali inaloa jasho, tuone jasho sehemu ambazo hazitokagi jasho. Tukiona sikio limeloa, najua haya ndio maombi niliomba miaka 7 iliyopita. Namwambia Mungu, wachawi wasisali kwenye kanisa, maana nguvu za giza za kichawi zikija kwenye kanisa zinachofanya ni kulipinga neno. Kwa hiyo unaweza mtu akawa amekaa huko chini ananuiza, watu wasielewe neno. Maana nikwambie, kufunguliwa kwa kwanza kwa mtu ni kwa kupitia neno. Amina. Amina. Ba Yesu alikuwa anashindana na Paulo ili watu wasielewe neno. Nguvu za giza nyingi zinazohubiri kwa hekima kubwa sana ndani ya Dar es Salaam na dunia kwa ujumla zinahubiri ili watu walione neno la Mungu la kweli sio la kweli. Ndio maana you go somewhere wakwambie kuna miracle money. There is no miracle money. Bwana Yesu asifiwe. There is no miracle money, you will have to work. Kungekuwa kuna miracle money and we have power to produce it. Mimi na kiu sana na Tanzania iwe great. Ninge produce miracle money tungetengeneza Tanzania yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisikia kuna miracle money ama sabuni ya kuosha dhambi, ondoka huko, waambie na marafiki zako wasiondoke huko. Na ukija ukiniambia umepata mchumba wa kanisa ambalo wana sabuni ya kuosha dhambi, nakwambia usiolewe naye. Bwana Yesu asifiwe. Usiolewe naye. Huyo ni mchawi kama wachawi wengine, ama kama hajui mchomoe huko, mlete huku ambako dhambi inaoshwa na neno. Biblia inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio ile kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haya ninayozungumza ni mapya, si mnayajua jamani? Watakatifu, kuna mtu hapa hapa Tegeta, hapo Tegeta alienda kwenye ibada sebuleni kwa mtumishi, wakaambiwa wafumbe macho. Bwana Yesu asifiwe. Wakafumba pa, wakafumbua wako chumbani kwa mtumishi. Hapa hapa Tegeta kuna watu wana nguvu hiyo. Amina, si ni balaa? Sasa huyo akija Yada inahitaji aone nguvu kubwa kweli aamini. Bwana Yesu asifiwe. Maana alishawahi kufumba macho sebuleni akatokea chumbani. Ni kitu cha hatari. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hapa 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 tulipo kuna wachawi wakubwa sana. Ndio kanisa la Thiatira linaongozwa na wachawi wakubwa. Kanisa la Thiatira lina waturutumbi katikati ya wazee wa kanisa, lina wachawi katikati ya mashemasi, na Mungu akasaidie kanisa letu lisije likafikia huko. Bwana Yesu asifiwe. Siku za mbele tutakuwa tunaapisha viongozi hapa viapo vya mauti. Bwana Yesu asifiwe, kwamba nitakuwa mwaminifu nikiingia kwa waganga nikatike.
Bwana Yesu asifiwe. Si mnaridhia jamani viongozi? Ni hatari sana ukiwa na mzee wa kanisa mturutumbi, kwa sababu tunaandaa meza ya Bwana, tunamwamini, tunasema fulani nenda kaa naye meza ya Bwana, akitia ilizi kule watu wameenda wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kanisa hapa linaongelewa kanisa la Thiatira, kanisa lenye maovu mengi sana, kanisa ambalo likikaa kanisani linasikiliza utumishi, lakini likifika nyumbani una kiu sana ndani ya kumsikia Yezebeli anasemaje. Kwa hiyo unaingia Google, unaingia unamfuatilia mtumishi, unajua kabisa something is not right. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Nakwambia hivi kwa sababu utumishi una siri kubwa sana. Kuna watu sasa hizi wanahubiri kweli kweli, tena wanahubiri kwa nguvu kubwa sana kwenye mitandao na wana followers wengi sana, lakini nyuma are they serving the real God? Nikwambie, huwezi kuwa salama ukimfata mtu ambaye sio wa kweli, maana nia yake ni roho yako. Nia yake tu sio fedha yako. Kitendo kwamba amekukalisha kwenye kiti, fedha huku inakuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kikubwa zaidi ni roho, maana Biblia inasema roho ya mwanadamu is very precious. Kwa hiyo wanachotafuta ni roho. Mungu akakusaidia ukawe na umakini wa fundisho unalofundishwa. Inakaa siku moja, lakini teaching inaingia ndani, na wewe unawafundisha watoto wako mafundisho ya Thiatira, unawapeleka watoto kwenye kanisa la Thiatira. Mungu akakusaidia unapoalikwa ukapate kwanza uhuru ndani. Mungu akakuhimiza akwambie kwamba hapa ni sehemu sahihi. God is good all the times. Kuna kipindi nilikuwa kwenye huduma huko mkoa mwingine, kakaja kajamaa kamoja kafupi hivi, kanapendeza kweli kweli, kakanifuata kakaniambia, Mungu ameniambia you are the mighty one of God. Sasa tufunge siku ya Jumatano. Yani huyo, yani baada ya salamu kashaunganishwa na anachotaka. Akaniambia tufunge siku moja, alafu Mungu ameniongoza ukaniwekee mkono ili nianze huduma and you will be great. Nikasema greatness yangu ipo katika kumwekea mwingine mkono. Nguvu zinatokana na intimacy watakatifu, sio kupitia mwingine kumbariki mwingine ndio upate wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Yule bwana akanipanga, nikapangika, nikarudi hostel. Bwana Yesu asifiwe. Nikapiga goti, nikamwambia Mungu, nikamwekee mkono, akanionyesha nyota tano zimejipanga hapa, alafu napoweka mkono zinapita kwenye mkono zinaingia kwa yule. Nikasema God forbid. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema Mungu aepushie mbali. Nikaambiwa ukimwekea mkono vipawa vilivyo ndani yako vitahamia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Akanitafuta Jumatano mapema akaniambia, brother, don't forget to fast. Leo tufunge. Ile ndio siku ambayo nilikula kuliko siku yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Na ilipofika ule muda nikawa na macho makavu, nikaambia brother, I will not do it. Mungu ameniambia usifanye. Watakatifu wengi tuna compromise kwa sababu hatuwezi kuambia watu sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Usimlete asikae kwangu. Hicho kitu tunashindwa, ndio maana tuna compromise. Kale kabwana kanapendeza na akakati tamaa. Na kitu kalichonichanganya, kanisa tunalosali ni la moto sana. Nafunga 21 kanahudhuria zote. Bwana Yesu asifiwe. Kanahudhuria wakati wa kuomba kanaruka pa, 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 pa. Sasa nikawa nashangaa huyu kama anaomba hivi umpa na moto mbona alipuki? Watakatifu, shetani anaweza kuingia katikati ya miungu. Anaweza kuingia kwenye kusanyiko la Mungu akiwa amefata kitu chake. Anaambiwa ukimwoa dada fulani ndio utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasali wapi? Wanaingia Instagram wanakuona Yada umekaa hivi, wanasema nitahamia Yada. Bwana Yesu asifiwe. Kachawi kama hako kanachukua muda kujulikana, tusipokajua kakivalisha engagement umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Ama kakiona kanashindwa kukuvalishia umu, katakuchukua katakupeleka Thiatira. Bwana Yesu asifiwe. Kale kabwana kalikuwa kanajitahidi kunipa mkono wa kulia sana. Tukawa tukipishana, kakileta mkono na kwepa. Ni kanisani tunakwepana mpaka watu wanashangaa, vipi mbona huyu mtu unamkwepa hivi? Kaambia jamani niacheni, mimi najua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, nakwepa, nalinda vipawa. Mtakatifu, uwe na muda wa kuombea vitu vilivyo ndani yako. Ukisikia nguvu zako ziko kwenye macho, take at least 1 hour with your eyes. Mungu, ninafunika macho yangu yawe moto. Kama kuna mtu anatumia kipawa changu kimsumbue, asikitumie kwa amani kwa jina la Yesu. Ninakataa nguvu za giza zinazochelewesha kusudi kwa jina la Yesu. Unaomba kwa kumaanisha, pray for what is inside of you. Biblia inasema shika sana ulicho nacho, asije adui akakitwaa. Kumbe kuna siri ya kutwaliwa kitu na adui, wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Adui akikitwaa anafanyaje? Anatumia for selfish, classic and material reasons. Ndio maana mnaona watu wasio sahihi wana prevail, wanaendelea, wanasonga. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times.
Kanisa la Sardi, Sarda, Sardi, kanisa la Sardi, matengenezo ya kanisa. Haleluya, matengenezo ya kanisa. Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Hapa ni baada ya maovu kuwa mengi, kanisa likaingia katika matengenezo. Akatokea mtu mmoja kiongozi wa serikali ambaye akajenga makanisa mengi sana, mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Yakajengwa makanisa na kanisa likarudishiwa tena heshima. Mtakatifu, baada ya kutoka kwenye maovu ya kanisa, Mungu anataka ukasimame kama mtengenezaji. Kutengeneza kunaanzia kwenye toba. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote anayeomba toba anafanya matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Nikutambulishe leo kwenye hichi kitu ambayo utakuwa na muda tutakifanya Mungu atakapoturuhusu, lakini naomba ukiweke moyoni. Tutakuwa na siku 21 za mfungo mwepesi wa matengenezo ya ukoo, toba ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikuambie hichi kitu, ukiwa kwenye toba ya kuombea toba ukoo mzima, hisia utakayoisikia ndani yako isikushangaze. Ukiwa kwenye hiyo toba, kuna namna unasikia ndani kama kitu hakipo sawa, utakuwa uncomfortable. Siku zote 21 utakuwa uncomfortable. Kwa hiyo tutakuwa tunaombea toba koo zetu, tunaomba tu toba, tunaambia Mungu samee mtu mmoja mmoja. Kama pia unawajua, uanze kujiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Unaorodhesha majina yao. Tutakuwa tuna hiyo toba, na Mungu akituruhusu tutakuwa na ibada kila siku hapa jioni. Mtu atakayeweza atakuwa anakuja kwa jina la Yesu. Atakuwa anakuja. Kwa hiyo viongozi wote wa kanisa watakuwa wanaongoza. Tutakuwa tu tuna prayer point, tunaombea toba koo zetu. Tunaomba. Hakuna jamani, labda awe ni mchawi, lakini kama una moyo wa Mungu kweli, hauwezi kufurahi kuona watoto wa mama mdogo wanateseka, hata kama wanakuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wanakuchukia, huo ndio Ukristo wa kweli. Hauwezi kufurahi watoto wa baba mkubwa ukiona baadhi yao kuna vichaa. Hauwezi kufurahi kuona fulani hana hali nzuri simply because umempita. Labda uwe una roho ya giza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna roho inaitwa roho ya Uswahili. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni roho za giza. Huo sio Uswahili. Hilo ni giza. Roho ya Mswahili ni nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Roho ya Mwafrika ni nzuri. Ngoja nikwambie mtakatifu kitu ambacho ulikuwa hujui. Musa aliwekwa juu ya mto Nile kwa sababu mama yake alikuwa anajua Waafrika ni watu wazuri. Si unaelewa? Mto Nile ulikuwa unatiririsha maji kuleta Afrika. Kwa hiyo alikuwa anajua huku kwetu pana hali mbaya. Kwanza kuna wakunga wawili, mmoja anaitwa wakunga wawili, Shifra na Pua, waliambiwa waue watoto wa kiume. Kwa hiyo watoto wa kiume huku wanatakiwa kuuawa na Shifra na Pua, alafu walio hai wanauawa na askari. Kwa hiyo hali sio nzuri. Mama yake Musa akatengeneza kasafina, Biblia inasema akamchukua Musa akamweka juu ya safina, alafu akamwambia Miriam, mfuatilie mtoto mpaka atakapoishi. Wewe mfuatilie tu, maana yake maji yakianza kwenda kasi, rudi nyumbani. Umeelewa? Kwa sababu mama yake alikuwa anajua reputation, tabia ya Waafrika ni watu wakarimu, wakimpata ule mtoto watamlea, lakini as long as mtoto atapatikana kwenye Egypt yote atakufa. Sasa bahati nzuri Mungu ni mwema, mtoto huyo huyo Farao akamuokota. Kwa hiyo Farao akawa analipa bili ya maziwa, Bwana Yesu asifiwe, ya mtoto aliyekuwa anamtafuta kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Na Musa akanyonya maziwa ya mama yake mwenyewe kabisa. God is good. Umeelewa? Kwa hiyo Mwafrika ana roho nzuri. Ukisikia watu wana roho ya Uswahili kutokutaka watu waendelee, sio roho ya Uswahili. Hatuna roho mbaya. Mimi sina roho mbaya, wewe una roho mbaya. God is good all the times.
Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa.
Mstari wa pili.
Mstari wa pili, uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia na yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema uwe mwenye kukesha ukayaimarisha yaliyosalia. Mtakatifu, kuna nguvu za kuimarisha vitu vilivyokufa ndani ya mikesha. Amina. Maombi ya usiku yana nguvu kuliko maombi ya mchana.
Amina. Kwa hiyo jitahidi mtakatifu basi, ambaye unashindwa kabisa kuomba lisali moja usiku, amka nusu saa, omba. Usiku kuna nguvu. Ukipigwa vita kuomba usiku, ukihamishia maombi mchana, nguvu zako zimepungua kidogo, kwa sababu usiku kuna nguvu za kuamsha cells zako za kiroho, dead cells in the spirit. Tutakuwa tunayo maombi na utaona ukiomba hivyo kuna nguvu inatokea. Dead cells be revived in Jesus name. Dead prayer life be revived in Jesus name. Dead Bible reading be revived in Jesus name. Kila kilichokufa kwenye maisha yako, labda roho ya maombi, Mungu akakirejeshe kwa jina la Yesu. Lakini inaanza na matengenezo. Anasema ukawe mwenye bidii au ukayaimarishe mambo yaliyosalia ambayo pia yanataka kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina ya chat ulikuwa huwezi kuchat. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona hizo chati zimeanza kuwa rahisi kwenye maisha yako, usiwe ignorant. Hata kama unaendelea kuchati, ingia kwenye toba. Ingia, mwambie Mungu, nina revive hofu ya Mungu iliyo ndani yangu, nikarudiwe tena na hofu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kanisa la ngapi watu wanaohesabu? Jamani, tunaingia la sita. Hemi huku nahesabu, nasikia huku tano huku sita. Tunaingia kanisa la Philadelphia. Philadelphia, umisheni wa kanisa. Hapo ndipo walipokuja wamishonari wakaleta wokovu Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo ambapo Mungu ataanza kutuma watu kutoka Yada kuwapeleka makanisa mengine, kuwapeleka sehemu zingine, kuanza kufanya revival. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi wenyewe tumekuwa revived. Mtu aliyelala hawezi kumwamsha mwenzake. Watakatifu mlioitiwa revival, lazima mjue nyinyi mtapigwa vita mlale. Kanisa la Philadelphia ni kanisa la umisheni, umisheni kutoka hapa kwenda huko. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akatusaidie. Siku za Jumapili kuna siku za ibada, tutakuwa tunakutana hapa tunashukuru asubuhi, alafu tunaingia nyumba kwa nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Mna amani na hilo? Hilo linataka moyo. Kuingia mtaani kushika maiki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tukiwainua sasa hivi tukasema twende mtaani tukahubiri, hii ndio Jumapili ya mwisho kusali Yada. Na wakitoka hapo wataenda kuhadisia, sisi tumefika pale, twende tukalishwe neno la Mungu tushibe, afu tumeenda kuzalilishwa. Tumepelekwa mtaani na makeup zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, tutaingia tukiwa tumependeza. Ukipendeza ukahubiri mtaani, watu wanaelewa zaidi. Watakatifu wale ambao wamejibu wito wa kuhubiri barabarani ndio ambao wamesababisha watu waogope kuokoka. Lakini akiinuka mtu amependeza kama wewe, akasimama akasema Yesu anatenda, na kweli Yesu amekutendea, ghafla watu wanaanza kupokea, watu wanaanza kuinuliwa, wanasema kama Yesu amemstiri huyu mtu, kama ameshinda kwenye ushuhuda aliyosema, kama ni wa kweli, na mimi nitaokoka nione kama huyo Yesu atanishindia. Bwana Yesu asifiwe. Few days from now, watu ambao wana hadhi nzuri wataanza kuhubiri mtaani, na waanzie ada kwa jina la Yesu. Tuanze umisheni kutokea hapa kwa jina la Yesu. Tutakuwa na mwamvuli jamani, kutembea na mwamvuli kwenye jua kali sio dhambi. Tutakuwa na mwamvuli na maiki zenye nguvu na spika nzuri. Tunasimama karibu na baa, tunaambia tokeni huko muokoke. Utakuja kugundua ndani ya baa tuna waumini wetu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja kugundua ndani ya madangulo tuna watu wetu wanaotakiwa kuokoka, watakao kuwa wanasema kabisa niliwahi kuokokaga lakini nikashindwa. Kwa hiyo Mungu akawa revive tena kupitia sisi kwa jina la Yesu. Umisheni wa kanisa, Ufunuo 3:8 na 9. Ufunuo 3:8 na 9.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya wale wasujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema amekufungulia mlango mkubwa sana, lakini una nguvu kidogo. Mlango aliokufungulia ni mlango wa kutoka. Watakatifu, nimewaambia ili uvuke kuna milango fulani unahitaji nguvu ya tofauti. Kwa hiyo kuna mlango ukifunguka hauanzi kuingia, unaanza kuomba rehema.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mlango ukiufungua, ukishafunguka ule mlango unauombea rehema. Natoa mfano. Mfano, kuna mtu mwezi wa 8 ni mwezi wake wa baraka. Huo mwezi ukianza, ujue kila siku utakuwa unalia, kila siku utakuwa unaomboleza. Kwa hiyo mwezi unapoanza unatakiwa kuingia kwenye maombi ya rehema. Mwezi wako wa ahadi, kila mtu, kuna mtu anajua kabisa kuna miezi yangu ambayo napokeaga baraka kubwa sana, ama ndio miezi ambayo nasafiri sana. Ile miezi ikianza inaombewa rehema. Jitahidi, kama ni mwezi wa 8 ndio mwezi wako, na sasa hivi tuko kwenye huo mwezi, unakuwa even with 21 days unaomba toba, unaomba rehema, unatakasa malango yako. Rehema inazaa nguvu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Rehema zinazaa nguvu za kiroho. Unaanza kuwa powerful in the spirit unapokuwa umealign na will of God. Simeelewa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atawaingiza baadhi ya watu kwenye toba tena ya mahusiano. Utaanza kujinasua kwa watu fulani. Kabla hujaketishwa, Mungu anaanza kukutoa, anakuambia toka kwa fulani, toka kwa fulani. Na ukiomba unaona kabisa kwamba kuna vitu huyu mtu aliwahi kuniachia, kuna maneno aliwahi kutamka. Ukiwa unaomba unaanza kusikia vitu vinaondoka, na ghafla unasikia wepesi wa roho. Wepesi wa roho ndio unaleta kuingia kwenye toba. Na toba, nilikwambia, toba huzaa utukufu. Utukufu wa Mungu haukai kwa mtu ambaye hajapatana na agano la Mungu. God is good. Kanisa la mwisho ndilo kanisa tulilopo, ndilo kanisa la saba, Laodikia, kanisa la vuguvugu, kanisa la Laodikia, kanisa la vuguvugu. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15 na 16.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15 na 16. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa wa baridi, ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Umemaliza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio kanisa tulilopo, kanisa lenye maisha ya vuguvugu. Mtakatifu, tukitaka majibu kwa Mungu, amua kujikana ukaachana na uvuguvugu. Kuna vitu ambavyo vinapoza moto wako wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa Mkristo ukafunikwa na moto, maana yake ule moto pia unakukinga na mishale ya kiroho. Lakini tuna Wakristo ambao they are hot in church. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kutoka kanisani? Kuna siku nilimchukua Mkristo mmoja nikampeleka kanisani, tukabubujika kweli kweli. Tulipotoka tukapita sehemu wanauza juice, fresh juice, wakawa wanacheza mdumange pale, mziki wa kidunia. Yule Mkristo alinishtua. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia pale katikati akacheza kuliko wote. Kwa hiyo nikarudi nyuma kwenye mti nikasimama nikaangalia. Sasa wengine waliotoka kanisani wakapita pale haraka, walipomuona anacheza wakawa wanatafuta, nikajua wananitafuta mimi. Nikaambia nipo huku, wakaniangalia. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mkristo alinikatisha tamaa, sikuweza kumpitia tena. God is good. God is good. Mungu atusaidie Wakristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atusaidie. Kanisa la Laodikia ni kanisa ambalo lina njia mbili sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu upo, kwa shetani upo. Nasikia kuna viongozi wa kanisa walikuwa wanaenda kwa mganga ili mchungaji awachague kwenye position fulani. God forbid. Sio kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wanaenda kwa mganga ili apate position kanisani. Hilo ndo kanisa la Laodikia, na ndio kanisa ambalo tunahitaji kufanya matengenezo. Matengenezo hayamaanishi uko perfect, yanamaanisha unajua wapi ulipopunguka, unataka kuapproach ule umoto. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuapproach ule umoto, uwe moto, usiwe katikati. Mtakatifu, tuangalie maisha yetu na tuwe tunayaombea toba kila siku. Hiyo toba inatengeneza utukufu ambao unazaa moto. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe kanisa lenye ishara na maajabu. Kuna mtu aliniambia neno hili gumu na naamini ni kweli. Anasema gifts without character is equal to Satan. Ukiwa na zawadi ukakosa character, we ni sawa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Gift without character is equal to Satan. Na mkoti mtu anaitwa TB Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Yes, aliwahi kusema hilo neno. Watakatifu, ili gift ziwe na nguvu sana, endelea kuombea tabia yako. Tabia inafanyika kama mafuta kwenye gift.
Gift za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Zawadi za kiroho zinaendelea kuchochea na kuwa za moto na zinaendelea kuwa valid kila siku kama tabia ikikaa kwenye mstari na Mungu. Kwa hiyo kuna watu tupo nao katika kanisa la Laodikia, lakini wenzetu sio wa Laodikia, wenzetu ni wa Efeso. Bwana Yesu asifiwe. Wao katikati ya mitume wa uongo, they are proving to be true apostles. Let's prove to be true apostles, apostle wa kweli wa Mungu. Maana watu wanatufuatilia kwa siri, wanatufuatilia kwa kila namna, watu wanatufuatilia. Bwana Yesu asifiwe, ili waone kama what we are doing is it right. God is good. Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba kinyume na roho ya limitation. Bwana Yesu asifiwe. Kinyume na roho ya limitation, na utamwambia Mungu kwamba ninavuka kwenye kila pigo kwa jina la Yesu, ninavuka kwenye kila kizuizi kwa jina la Yesu, ninavuka kwenye kila eneo ambalo nilitamkiwa sitavuka, na unafuta maneno kwa damu ya Yesu. Na tutamuomba Mungu tusiwe aina ya Wakristo vuguvugu, maisha yetu yakawe moto. You have a weakness. Yes, you have to pray for that weakness. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Yes, wakati praise wanaimba, fungua moyo wako.